Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mfalme wa siku ya malipo, ambaye kwamba ameketi katika nuru ama katika uwezo usioweza kukaribiwa na mwanadamu, na hakuna mwanadamu ana sifa ya kumuona Mungu, kwani Mungu anaheshima hata milele na milele. Amina. Sala na mamkuzi na salamu zimwendee na kuwafikia mitume mbalimbali waliotangulia kabla kuja kwake Nabii Muhammad, kama vile Nabii Isa alayhi salam ama Yesu, Musa na manabii wengine waliotangulia, na pia vile vile sitosahau kumtakia kiongozi wa umma Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Kwa hivyo kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya, nasema tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao kwamba hawajabahatika kwa Waislamu, basi nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Na.
Leo nina furaha kuu kupokea wageni katika maktaba yetu ama katika ofisi zetu za dawa katika mji wa Nakuru, katika kijiji cha Ronda. Na upande wangu wa kulia nina mzee wangu ataweza kutambulisha majina yake, aweze kutuambia nini, na upande wangu wa kushoto pia nina ndugu yetu ambaye kwamba ataweza kututambulisha. Hawa ni viongozi wa makanisa na leo tuko nao hapa. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu upande wa kwanza. Naam, karibu sana ndugu yangu.
Kabla ya kusema jina langu, kwanza na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante, umetukirimia maisha mpaka tumefika siku ya leo. Mungu wetu, hatukujua tutakutana na ndugu Waislamu Abubakari na mwenzake. Baba, tubariki yote ambayo tunaenda kuongea, iwe katika ulinzi wako, tujue ukweli wako ni upi. Tunapitia dirisha kuja kwako ama tunapitia mlango? Meomba machache katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, semena amen.
Amen.
Kwa jina anaitwa Samson Orina. Mimi nashiriki na dhehebu ambalo linaitwa SDA ambalo linafuata sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako na utaratibu, afanyi mambo bila mpango. Asanteni sana.
Basi huyo ni mzee wetu mzee Orina, ni mmoja katika wazee wa kanisa la Kisabato Seventh Day Adventist Church. Na upande wangu mkono wa kushoto pia na ndugu yangu atajifahamisha na atafahamisha majina yake. Yeye ni nani? Sijui kama ataomba tena ama ndio Orina alimaliza. Karibu.
Ndugu yangu, asante sana kwa ajili ya makaribisho yako. Nafikiri ndugu yetu Orina alimaliza kwa maombi na hilo liliisha. Kwa hivyo natambulisha tu kwamba kwa majina naitwa Fredrick Wanzala, na mimi katika sehemu hii nashiriki katika kanisa dhehebu la Seventh Day Adventist Church, na katika dhehebu la Seventh Day Adventist Church mimi bado pia ni mwinjilisti ambaye ninatembea nikiendelea kueneza habari za Yesu Kristo, ufufuo wa wafu, ambaye ndugu zetu Waislamu kutokana na vitabu zao hawaamini kwamba Kristo alikufa akafufuka. Asanteni sana, tuendelee na muendelee kutufuatilia kuanzia leo ili tuendelee kujifunza mengi kuhusu imani iliyo ya kweli. Asanteni sana.
Basi kwa watazamaji wanaotufuatilia sasa hivi ni kwamba leo tutakuwa na mjadala takriban kwa muda wa dakika 30 ama 40 kama itazidi sana, na mada ambayo kwamba imechaguliwa na mchungaji ama Orina amechagua na mwinjilisti pia vile vile amechagua mada ya uungu, kwa maana sasa hivi wanadamu wamekosa kumjua Mungu wa haki, wamekosa kumjua Mungu wa kweli. Mungu ni yupi? Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanasema Mungu ni mmoja, Allahu wahid, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Na kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wanasema Mungu yuko katika nafsi tatu ama katika utatu mtakatifu, na pia vile vile wengine wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa alayhi salam ama ni Yesu. Sasa leo kwa dakika tukiangalia, tutaomba ndugu yangu atuangalilie muda kwa dakika 10 nitaweza kumpa ndugu Orina atufundishe Mungu wake ni nani, ili tutakapokuwa tunaendelea tuweze kujua zaidi mambo yanakwenda vipi.
Ndugu zangu ambao tuko nao hapa na wale wengine wanatutazama kutoka mbali, tunazungumzia kweli Yesu ni Mungu.
Tumsomee.
Kabla ya kuanza, tusome kitabu cha Isaya
Isaya kitabu cha
40 ndio tumjue Mungu ana nini.
Isaya 40 mstari wa 20.
Yes.
Hey, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu mbele, Bwana muumba Mwisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Akili za Mungu wa milele asichunguziki. Mtu ukianza kuichunguza alafu uweke maoni yako, utakuwa umeenda nje ya mipaka. Vivyo hivyo nataka kutengeneza mazingira ndio niendelee. Ecclesiastes chapter 8 verse 17.
Ecclesiastes ni kitabu Ecclesiastes inaitwa Mhubiri chapter 8.
Mhubiri 8
Tunasoma kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa ngapi?
17.
Mstari wa 17.
Ndio.
Inasema, basi naliona kazi yote ya Mungu ya kuwa haitafutikani na mwanadamu, kazi inayofanyika chini ya jua, kwa sababu mwanadamu na akijisumbua kadiri awezavyo kuitafuta, hata hivyo hataiona. Naam, zaidi ya hayo, mwenye hekima ajapodhania kuwa ataijua, lakini yeye hataweza kuiona.
Kuna sehemu Mungu amejiwekea mipaka, amesema kuna mambo ametukatia sisi tupate kutembea katika eneo hilo. Ndio angalia Deuteronomy 29:29,
Kitabu tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati fungu lake la 29 mstari wa 29 inasemaje?
Kumbukumbu ya Torati.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Mungu ameweka mipaka sehemu tunaweza kutembea. Kuna maneno amefungua tuyajue na kuna yale atatufungulia. Kwa hivyo tusianze kuyachunguza kwa minajili ya pengine tuonekane sisi ni wasomi. Amekataa. Tayari tumesha soma Isaya kwamba akili za Mwenyezi Mungu hazitafutikani. Kwa mfano, ninasema kwa mfano, kuna watu wawili waliitwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mtu wa kwanza anaitwa, ukisoma kitabu cha Yohana 18 20:28, soma
Yohana 20 20:28, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu, Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu.
28. Yeah.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mpaka hapo Tomaso ameita Bwana Yesu Kristo Mungu. Akimuita Mungu hakuna jambo limetendeka. Yesu amekubali na hakuna madhara yoyote. Lakini ukisoma kitabu cha Acts chapter 12 uanzie tuseme 20. Hebu soma.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wake ni wa 20. Tunaanzia 20. Inasemaje? Inasema, naye Herode alikuwa amekasirika sana amekasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, akawaendea kwa nia moja, na awakisha kufanya urafiki na Belasto mwenye kukitunza chumba cha kifalme cha kulalia. Wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki ya nchi ya mfalme. Basi siku moja aliyoazimu Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. 23, 22. Watu wakapiga kelele wakasema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya mwanadamu. Ulizana. Malaika wa Bwana piga kwa sababu ya Mungu tukufu. Akaiwa na cha akatoa na roho akafa.
Asante msomaji. Tumia watu wawili, mmoja Mungu jambo alika. Yesu Mungu aku kibaya kika. Huyu binadamu na rume Herode alifaa akautu watu wakasema hii ni sauti ya Mungu, naye akafurahi. Hakupatia Mungu utukufu wake. Malaika wa Bwana walimpiga na akaliwa na chango. Chango ni wale wadudu kama wale wanakuwa kwa choo. Wakamkula akakufa kifo cha ajabu sana, akafa. Kwa hivyo Yesu hapa inaonekana akiitwa Mungu, hakuna jambo baya ambalo linalotendeka. Tumeona Tomaso amemwita Mungu na amekubali. Hebu tuone sifa za Mungu.
Mungu anakuaje? Hilo ndio kiini ambacho Yohana 17:11 inakuaje?
Kitabu ni cha Yohana 17, kitabu ni cha maandishi ya Yohana 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
Yeah. Kwa hivyo Mungu ni mtakatifu, the Holy Father anakuwa mtakatifu. Alafu ukisoma Luka 1:35 inasikanisha Yesu pamoja na Roho.
Luka 1:35. Luka 1:35 inasema hivi, malaika wakaja akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako kwa nguvu zake aliye juu, itakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Imeshikana mawili. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Kwa hivyo Roho ni takatifu. Alafu kile kitakachosaliwa kitakuwa nini? Kitakatifu. Mungu ni mtakatifu na Roho ni takatifu na Yesu mwana ni mtakatifu. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Kwa hivyo Yesu akiitwa Mungu, unikumbushe Mathayo.
Dakika mbili, dakika mbili baki.
Akiitwa Mungu ni vizuri na ni Mungu mwenyewe ambaye ameamua. Nikimalizia, tusome Waibrania 1 mstari wa 8.
Hebrews chapter 1 verse 8 inasema, chapter mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema,
Yes. Pole pole msomaji.
lakini kwa habari za mwana asema Mungu, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Yes. Nani anasema? Aendelea. Kwa hivyo kiti cha enzi si cha kila mtu. Aseme kiti cha enzi ni cha Abubakar, hata akifanya vyovyote vile. Amemmalizia Mungu ni cha kiti hicho ni cha milele. Akiambia mwana ni Mungu amesema. Na tukisoma 9 yake, soma 9 yake.
Inasema umependa haki, umechukia maasi.
Yes.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta.
Hao wawili, Mungu Mwenyezi na Yesu ameitwa Mungu. Anasema Mungu, Mungu wako. Kwa hiyo waungu ni wangapi?
Wawili.
Wawili kulingana. Tukirudi katika Isaya. Isaya tumesema akili za Mungu asitambulikani, asichunguziki. Abubakar, akili za Mungu asichunguziki. Saa hii ameita Yesu ni Mungu. Sasa waanze kumchunguza ni kwa nini amemuita Mungu, amekosea. Hiyo mipaka haumo ndani. Tunataka ile Mungu tunaona mimi ametuambia 29:29 kwamba yale amekubali tuongee ni yetu na yale amekataa si yetu. Kwa hivyo ukianza kujisumbua ndio utake kutambua ni kwa nini hapa Mungu ameita Yesu Mungu, utakuwa umeenda nje ya mipaka yako. Na mbarikiwe sana.
Basi alhamdulillah, kama tulivyowadokezea hapo mwanzo ni kwamba sasa hivi tuko kwenye mjadala ambao kwamba unang'oa nanga na tuko na baadhi ya wasomi wa Kikristo. Mkono wangu wa kulia tuko na ndugu yetu, majina nikumbushe, Samson Orina, na mkono wangu wa kushoto pia vile vile na ndugu yangu ambaye kwamba ni mwinjilisti.
Samson Orina.
Na alhamdulillah, nachukua dakika 10 ili kuweza kufuatilia mambo yaliyozungumza Bwana Orina. Kwanza kabisa upande wa Biblia naomba ndugu yangu atakuwa akinisomea kwa maana namuona yuko vizuri upande wa pili. Upande wa Qur'ani hapa ndaweza kujisomea kidogo. Kwanza kabisa Orina amethibitisha kwamba Yesu ni Mungu, lakini sikusikia popote ya kwamba andiko yoyote aliyotoa kwamba Yesu ni Mungu, bali nanukuu andiko kwamba sijui ni Tomaso alizungumza akasema Bwana wangu na wangu. Lakini hebu tuanze kwanza Qur'ani, tumweke sawa katika Qur'ani sura ya 5 aya 72. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani 5 mstari wa 72 ndiyo tunaanzia pale. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika 72, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Yaani watu Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru. Maanake kukufuru ni kama kumtukana Mungu, ama kukufuru ni kama Umewacha njia sahihi ya Mungu, umekwenda na kinyume na njia ya Mungu. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masih Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahala pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Basi Mwenyezi Mungu anasema, anatukumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, ama aliposema bila shaka Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masih Isa bin Maryam, yaani wamekufuru, wamemtukana Mungu wale wanasema, na hali ya kuwa Masihi alisema, na hali ya kuwa Yesu alisema akiwa hai, akiwa ngali ni hai, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Hii ni Qur'ani ndio ripoti. Je, Biblia haya maneno yalisema wapi? Maneno kama haya yalisema wapi? Unaona eh? Haya maneno yalisema wapi? Tutaweza kuangalia na tuweze kuangalia katika kitabu cha Biblia. Je, haya maneno yalisema wapi? Kwanza kabisa tutaweza kuangalia katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 28. Tuweze
Marko 12:28 inasema hizi 12:28 inasema, na mmojawapo wa waandishi wakafika wakasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa wamemjibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
29. Yesu akajibu ya kwamba ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu. Tulia. Hapa ni Yesu anamwambia yule Mwisraeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kama yeye angelikuwa ni Mungu, hangesema mimi Bwana Mungu wenu ni Mungu mmoja, lakini anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Yaani amejijumulisha yeye pamoja na wale Waisraeli waliomzunguka katika kongamano lile, akiwaambia sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Ndio Qur'ani ikasema, na hali ya kuwa Isa aliwaambia mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Je, haya maneno katika Yohana 20:17 inasemaje?
Yohana 12, Yohana 20:17 inasema 12:17, 20:17.
20:17 inasemaje? 20
Yesu akawaambia, msinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini naenda kwa ndugu zangu.
Ndio. Kwa maana ndio. Nenda kwa ndugu zangu.
Naenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, na ni Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndio. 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 Tulia. Kama Yesu angelikuwa ni Mungu, Yesu anamwambia Mariamu Magdalena, usinishike kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Lau kama Yesu angelikuwa ni Mungu kutokana na andiko hili, angemwambia Mariamu usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kwanza hapa kuna tofauti, kwa maana Bwana Orina ametaka kujumulisha hivi vitu vyote ni kitu kimoja, lakini katika alipoanza vizuri, lakini mwisho mwisho akaanza kusema kwamba kuna mwana, yani kuna mwana ambaye kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa ndio mimi nikachanganyikiwa kama Muislamu, na pia vile vile hata mtazamaji wangu anaweza akachanganyikiwa, kwa maana Qur'ani imeeleza kwamba hali ya kuwa Yesu alisema mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Na pia vile vile katika Yohana tunaona kwamba usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Je, kati ya Mungu na Yesu nani anaweza kuwa ni mkuu zaidi mwingine? Yohana 14:28. Yohana 14:28.
14:28 kitabu ni cha Yohana kinasema 14:28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi niliyawaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio. Ndio. Tulia. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hivyo kuna mkuu kuliko Yesu ambaye kwamba ni Mungu. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu, bali yeye amechukua sifa. Katika sifa ambazo kwamba amechukua, Orina ametoa sifa moja katika sifa ambazo kwamba ni sifa za Mungu. Nikamstajabia, alianza na kitabu cha 40:28 Isaya. Ndio alianza nayo 40:28. Sijui kama alielewa, hebu nisomee andiko hilo.
40:28 kitabu ni cha Isaya inasema hivi, 40:28 inasema kitabu cha Isaya inasema, je, wewe hukujua, hukusikia?
Inasemaje? Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mwisho wa dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndio. Ndio. Tulia. Hebu rudia tena andiko hilo.
Inasema, je, wewe haujui?
Ehe.
Haukusikia?
Ndio.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa mwisho wa dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichoki.
Ehe. Ndio. Wala tulia kabisa, akili za muziki. Ile Mungu huyo ambaye kwamba Orina inasemekana, je, hukusikia kwamba Mungu hachoki wala hazimii? Ikiwa Mungu hachoki na ikiwa ni mwenye kuchoka, je, atakuwa yeye ni nani? Yohana 6, Yohana 4:6. Yohana 4:6
Yohana 4 mstari wake wa 6 inasema, 6 inasema, inasema hivi, na hapo palikuweko na kisima cha Yakobo.
inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani, naye ilikuwa yapata saa 9.
Ehe. Ehe. Sasa Yesu ametembea katika hali ya kutembea, alikuwa anatembea mguu. Katika hali ya kutembea mguu, ilifika pale akapata kuna kisima. Amechoka, akasema jipumzishe pale tena, akaketi hivi hivi. Yaani mtu ambaye kwamba amechoka hana mkao maalum, anaketi vivi hivi, yani aliketi tu, yani aliyekuwa amechoka. Sasa kwanza kabisa Bwana Orina ni kwamba aya uliyotoa mwenyewe kwamba kumbe Mungu hachoki na Yesu amechoka. Ikiwa Yesu amechoka, je, ikiwa Mungu atachoka, je, nani atakuwa ataangalia maslahi? Leo tukiangalia kuna mabilioni na mabilioni za watu, kuna idadi kubwa ya watu ulimwenguni na Mungu amechoka. Je, kuhudumia watu, je, nani atahudumia watu? Tukiangalia huyu Yesu miezi 9 alikuwa katika tumbo ya Mariamu. Na ukisoma katika Mathayo 6:9 ambapo kwamba nanukuu mwenyewe, anasema, anafundisha watu jinsi ya kusali. Anasema nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Yaani Yesu anafundisha watu jinsi ya kusali. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Yeye yuko duniani, anaashiria mbinguni. Sasa kama alikuwa tumboni kwa Mariamu, je, hii sala ya Maria ama hii sala ambayo kwamba Yesu ametufundisha ingeenda hivi: Baba yetu uliye tumboni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Unaona? Lakini tunapata Baba yetu uliye mbinguni, jina lako yani tunapata hapa anaashiria mtu mwingine. Kwa hivyo Qur'ani imeelezea wazi kwamba wamekufuru wale waliosema Yesu ni Mungu. Na nikiendelea kwa maana dakika nimebaki nazo dakika kama 2 ama 3, ningependa kuweka mambo sawa. Mungu hazimii wala hachoki. Lakini ningependa nisomee kitabu cha Zaburi 121 aya 4. Zaburi 121.
Zaburi 121.
Ehe.
Zaburi 121 inasema, inasema mstari wa 121 mstari wa 4 inasema, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi wala usingizi.
Inasemaje? Aya 4. Ndio. Ehe. Wala hatachoka. Ehe.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako.
Ehe. Tulia. Hazimii wala hachoki, hata halali. Yaani Mungu mlinzi wa Israeli hazimii, hachoki wala halali. Hebu tuangalie Qur'ani. Je, haya maneno yanaungana katika Qur'ani sura ya 2 aya 255? Baada billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala. Unaona, kusinzia hakumshiki. Hiyo ni Qur'ani 2:255. Ukisoma Zaburi 121 aya 4 na Qur'ani sura ya 2 aya ya 55, 255 inaelezea mambo yale yale. Je, tumtizame Yesu katika 8:23 Mathayo.
8:23 kitabu cha Mathayo
Ndiyo. Nafikiri itakuwa ni langu la mwisho, ha?
8:23 inasema, 8:23 inasema kitabu Biblia, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Wakawa msukosuko, kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Ukaona? Aha. Aha.
Yeye alikuwa amelala usingizi.
Ala. Yeye alikuwa amelala usingizi. Sasa ikiwa Mungu atalala usingizi na Qur'ani na Biblia imekubaliana ya kwamba Mungu hasinzii wala halali, sasa huyu anayelala. Kwa hivyo ndio cha pili kwamba 5 5, kama sijui upande wangu upande wa pili ya hoja, Orina atachangia hoja mwenyewe.
Kwa hivyo asante kwa umejaribu msia mambo kiungu, na wewe una elimu hiyo. Kama ungekuwa na elimu hiyo, ungekuwa umesoma ya kwanza 16.
Basi Timo, tunasoma kitabu wa kwanza 3:16 inasema, na bila shaka siri ya uteuwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Ndio. Yeah. Pole pole. Mungu.
bila shaka siri ya uteuwa ni kuu.
Yes. Yeah.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa mwalimu kama alikuwa amesoma hapo, Mungu alidhihirishwa akawa mwili. Mungu alifanywa akawa nini? Mwili. Kama ulikuwa umesoma hapo ukashindwa, ungesoma Waibrania 10:5.
Waibrania 10 mstari wake ni wa 5. Inasema Waibrania 10 mstari wake ni wa 5 inasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo sikutaka, lakini mwili aliniwekea tayari.
Sasa huu mwili ambao ulikuwa Mungu aliwekea Yesu hapa chini, akiwa mbinguni alikuwa Mungu, lakini mwili ulikuwa umewekwa katika msichana anaitwa Mariamu. Kama ulikuwa umesoma hapo, ungesema alikuwa amechoka. Ni kwa nini? Tumesoma kitabu cha Timotheo, tumeambiwa kama Mungu angekuja na ule utukufu wake, ni mwanga mkuu, hakuna mtu binadamu angemkaribia, kwa sababu ukimkaribia na umuone ungekufa, kwa sababu utatakasika, unakuwa na dhambi. Kwa hivyo akaweka mwili asaliwe kama binadamu, ndio ajitukuze kwa njia ya kufanya miujiza, akionekana binadamu kamili. Akiwa binadamu kamili, alikuwa anafanya kama binadamu, sifa za binadamu, lazima akule, lazima achoke, lazima alale, akiwa kama binadamu. Akiwa kama Mungu,
Endelea, endelea, endelea.
akiwa Mungu alikuwa
Ni sawa.
Abubakar ni wewe nafundisha, usilete a meeting within a meeting.
Endelea, endelea, nakusikiza, nakusikiza. Asante. Ah, asante, sema samahani.
Sasa akiwa Mungu alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya hata kufufua Lazaro.
Ehe. Ehe. Asante.
Kama ulikuwa msomi, ungesoma kitabu cha Yohana 11:42. Kuna mtu hapa atusomee?
Ndio anasoma hapa.
Yohana 11:20, amini 42.
Kitabu cha Yohana 11:42 inasema, 42, kitabu cha Yohana 12 inasema, na nalijua ya kuwa wewe unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huo wanaonihudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kuwa ndiwe uliyenituma.
Yeah.
Asante.
Kwa hivyo hayo mambo hayangefanywa na mtu yoyote yule. Aliteua mwanae ambaye utapata katika Yohana 1:1. Usome mpaka uruke 14 uende 29.
Mathayo 1:1.
No. Kitabu ya Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo,
Aste aste, yani pole pole.
dakika nayo angalia sana. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa neno. Huyu neno alikuwa kwa Mungu. Huyu neno alikuwa Mungu. Inaitwa incarnation. Muunganiko ambao kibinadamu huwezi ukaweka wembe upasue useme hii enda mpaka hapa. Kulikuwa na neno. Alikuwa kwa Mungu. Nayo neno alikuwa Mungu. 14.
Hiyo verse 14 inasema 14 yake inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu
Pole pole. Neno huyu aliyekuwa kwa Mungu, aliyekuwa Mungu, akacha akafanyika mwili.
mwili.
Akafanyika. Kwa hivyo ni Mungu ameingia katika mwili wa kibinadamu ili apate nafasi ya kuenda kuleta uokovu ulimwengu. Kama angekuwa Mungu, angekuwa mwanga mkuu, hakuna kitu kingemfikia karibu. Kwa hivyo tukiendelea 29,
Dakika 5 ndio umekwisha.
Tusome 18 alafu tumalizie.
Nakuongezea usome hiyo.
18 soma.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha baba yake.
Mwambie andike, huyu anaenda kusoma.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha baba yake. Yeye ndiye aliyefunua.
Na huyo Mungu ameweka mipaka. Akili yako ukimchunguza kwa nini amemuita Yesu Mungu, utakuwa umeotea. Ni kama Unapanda magugu katika shamba lako na umepanda vitu vizuri. Kwa hivyo nataka upande magugu, usome maneno ya Mungu, tena uanze kumpinga, utakuwa mpinga Kristo. Umefika dakika ngapi?
Dakika 6 tayari, dakika umefika 6.
Zimeisha sasa.
Oh, 6, sawa.
Bado unataka kuongezewa?
Wacha nimuongezee moja, wewe uandike zote utaenda kusoma. Warumi 1 anzia mstari wa kwanza.
Haya, soma, soma, soma.
Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kuhubiri injili ya Mungu, ambaye Mungu amekwisha kuahidiwa. Wacha nataka tuende kwa point mara moja. Inasema Warumi 1, Warumi 1 anzia mstari wa 3.
Warumi moja ngapi? Mstari wa 3.
Inasema yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili, kabla kuwa mwili alikuwa ni.
Okay, asante sana.
Asante.
Alhamdulillah, tunazidi kuendelea na mjadala wetu na tumemsikiza Orina kwa takriban dakika 7 na mchungaji pia tutampatia nafasi aongezee, kwa maana wao ni wageni wangu, sija nikawa nafasi sio ya kutosha ili waweze kuelezea hisia zao na msito wao. Kwanza kabisa Bwana Orina, umeanza na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Ningependa nisomewe nione kama haya maneno Orina anayozungumza ana uhakika nayo au vipi?
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3:16.
3:16 inasema na bila shaka siri ya uteuwa ni kuu. Mungu alidhihiriwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ndio. Kwanza kabisa mimi nashangaa huyu alimchukua Mungu mpaka juu katika utukufu ni nani? Kwa maana kama yeye ndiye Mungu, nani tena mwenye kumchukua? Mungu alijidhihirisha katika mwili. Yaani Mungu alijidhihirisha katika mwili. Je, Mungu ni mwili au Mungu nini? Yohana 4:28. Yohana 4:24.
Yohana 4:24 inasema, Yohana 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho,
Ndio. Ala, kumbe Mungu ni roho si mwili.
nao waabuduo yeye wampasa waabudu katika roho na kweli.
Kumbe Mungu ni roho sio mwili. Lakini leo tunaambiwa Mungu alijidhihirisha katika mwili. Yaani Mungu alijitokeza akiwa ni mwili. Kweli inawezekana Mungu kujitokeza kuwa ni mwili? Nisome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yakobo 1:17.
Yakobo, waraka wa kwanza wa Yakobo, waraka wa kwanza wa Yakobo 1:17, waraka wa kwanza wa Yakobo 1:17 inasema, Yakobo anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kutolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa miamba, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu.
1:17. Ndio, ndio. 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 Mianga. Badilika. Ala, kwa hivyo Mungu si kigeugeu. Mungu habadiliki badiliki. Mara leo akawa ni mwanadamu, mara akaona wanadamu wameteseka sana, ashuke chini kuja kuwaokoa wanadamu. Mungu sio aina hiyo. Mungu ambaye kwamba tunamwabudu sisi Waislamu si Mungu ambaye kwamba anaabudiwa abudiwa. Kwanza ndugu yangu mimi nikushangaa. Baadaye Mungu sasa akatoa kitabu cha Ibrania 10:5. Hebu msomee kitabu cha Ibrania 10:5 ndio nimweke sawa.
Waibrania 10:5. Waibrania 10:5. Kitabu cha Ibrania kinasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Inasemaje? Nadhani hiyo ndio 10:5 sio alitoa Bwana Orina. Waibrania 10:5 sio?
Ndio hata hiyo.
Sasa unaona andiko hilo lilitoa halina muktadha wote na mada ya siku ya leo ambayo kwamba tunazungumzia. Lakini hebu tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 tupate uhakika wa mambo haya.
Timotheo wa kwanza 2:5
2:5 inasemaje?
inasema hii 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja.
mwanadamu Yesu Kristo.
Mwanadamu.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo hapa kuna Mungu na hapa kuna mwanadamu ambaye kwamba ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwanadamu, na ikiwa Yesu ni mwanadamu, alihitaji msaada wote kutoka kwa Mungu ama hakuhitaji msaada kutoka kwa Mungu? Hebu nisomee Luka 6:12.
6:12 kitabu ni cha Luka kinasema, ikawa siku zile aliondoka kwenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndio. Ndio. Ala, huyu aliyekesha usiku kucha Mungu ni sasa alikuwa anamuomba Mungu cha na yeye ni Mungu. Sasa nashangaa Mungu anaweza kujiabudu mwenyewe? Haiwezekani hata siku moja. Kwa hivyo natumai kwa ajili ya muda wetu Ningependa tumpatie ndugu yetu dakika 3 hivi aweze kusummarize kidogo, alafu tuweze kuingia katika kipindi cha maswali.
Kabla
Naomba tuwe na kwa maana sasa naona hali ya anga kidogo, ningempatia nafasi kidogo na yeye achangie.
unajua kuna mapungufu umeweka.
Sasa atarekebisha kwa maana si ni mwenzako.
Sasa utajuaje ile nimeona ni yeye ameona, pengine uko na roho.
Sasa unajua tunaingia kwenye kipindi cha maswali, ndio akasema hii nafasi ya dakika 3, wacha tumpe, tunaingia katika kipindi cha hapo tutaulizana kwenye maswali.
Oh, haya haya.
Karibu.
Nataka tusome kitabu cha mtu anaitwa nani? Kwanza mada isikose kueleweka.
Ndio.
Mada ni kwamba uungu wa Yesu, sio Yesu Mungu.
Oho.
Ama sikuelewa. Kwa hivyo wakati Orina anachangia mada uungu wa Yesu, godness of Jesus.
Oh.
Yaani Yesu ni Mungu, sio Yesu ndio Mungu Baba.
Oh, kwa hivyo Yesu Mungu.
Sasa nyinyi ndio mnakosea. Wacha tuone hiyo sasa ndio mimi nachangia kwamba uungu wa Yesu.
Oh, sasa ngoja kidogo, hebu subiri kidogo.
And is God, is Jesus God?
Kwanza kama kabla hujakwenda, mada tulikuwa tunazungumzia Yesu ni Mungu.
Ndio.
Je, Yesu ni Mungu? Na Bwana Orina amesimamisha kwa takriban dakika 17 ya kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Lakini sasa umebadilisha.
Umeongeza.
Nimeongeza. Kwa hivyo asante. Mimi tunakubaliana na wachungaji ya kwamba Yesu si Mungu, lakini Yesu ana uungu ndani yake.
Hapo sasa. Hiyo ndio tuko hapa pia, nataka kuchangia hiyo.
Oh, sasa.
Zaburi. Tutasoma peke yangu haraka haraka kwa sababu hamna vitabu.
Soma, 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 nakusikiza.
Zaburi 45 mstari wa 6 na 7.
Vitabu hizi zote zimejaa hapa.
Hiyo ndio nataka tuangalie tusome, kwa sababu mimi nitaitoa haraka haraka.
Inasemaje?
Inasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umechukia dhuluma.
Dhulma.
Kwa hiyo Mungu wako, Mungu, koma, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Kwa hivyo hapa kuna Mungu Baba ambaye anamuita Mungu Mwana Mungu. Hapo ndio tuko. Sasa tuingie katika kitabu hicho hicho, naendelea kuchangia mada.
Hapo tarudi hapo kwenye kitabu chako.
Ni Zaburi 45 mstari wake ni wa 6 na mstari wa 7 ndio tumesoma.
Zaburi 45.
45 mstari wa 6 na wa 7. Mungu, turudie kusoma. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Hapa kuna Mungu wawili. Kuna Mungu ambaye anaambia Mungu mwingine ya kwamba wewe umependa haki, umechukia dhuluma. Huyo ni nani anaambia mwingine? Ni Mungu Baba anaambia mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anataka kumpea jina Mungu. Mkiona tena kitabu cha Waebrania, turudi chenye mzadi soma Waebrania ngapi? 1, fungu lake la ngapi? Fungu lake ni la 4, mstari wa 4. 40, Waebrania 1:4. Sikia venye inasema. Inasema hivi Waebrania 1 mstari wake wa 4. Inasema hivi, nitaanzia mstari wa 3.
Asante. Asante.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, nitaanzia 2. Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. 3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chepeo ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. 4. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri alilorithi, kwa kadri jina alilorithi iliyo tukufu kuliko lao. Sasa ndio ukienda verse 8 inasema, verse 8 sasa, lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi ni cha milele na milele, na fimbo yako ya ufalme, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Hiyo sasa amemuita. Ukienda inasema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Hiyo ndio ilikuwa inazungumziwa katika Zaburi 45 mstari wake wa 6 na 7. Ndiye Kristo Mungu.
Asante sana. Nafikiri katika muda ambao kwamba nikupatia dakika 3, ningependa kidogo tuingie katika kipindi chetu cha maswali ili tuweze kuulizana swali.
Asante.
Itakuwa inaulizwa pengine kwa dakika 2 na inaweza kujibiwa kwa dakika 3 au zaidi. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza ningependa turudi katika andiko la Zaburi 45, kwa maana hapa Mungu anazungumza na Daudi. Mungu azungumzi na Yesu, anazungumza na Nabii Daudi ama Daudi kwa kwanza napenda sauti ya pastor vizuri kwa maana mambo yanakuwa sawa. Hebu rudia kitabu cha Zaburi 45 anza 6.
45 kitabu cha Zaburi 45, tuanzie mstari wake ni wa 6.
Aha.
Inasema mstari wa 6, Daudi, kitabu cha Daudi cha Zaburi, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
Aha. Aha, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
Ni cha milele.
Mwenye kusema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele nani?
Mungu.
Ha?
Mungu.
Mungu eh?
Ehe.
Aha. Mungu huyo sio?
Ndio.
Asante. Kwa hivyo kitabu cha Zaburi ni kitabu ambacho kwamba nani alikiandika?
Zaburi alikiandika lakini kwa uwezo wa Mungu.
Nani huyo sasa?
Zaburi alikiandika kwa mkono, lakini ni Mungu aliyemuelekeza Daudi kuandika.
Nani? Aha, very good. Kwa hivyo ni Daudi anaandika pale.
Daudi ndiye anaandika kwa mkono, lakini Mungu alimuelekeza.
Asante. Daudi anasema ya kwamba Mungu sawa?
Mungu ndiye anasema ndani ya Daudi, sio Daudi anaandika.
Ah,
Daudi anaandika mambo yaliyo ya Mungu.
ndio nasema tuendelee vizuri. Asante sana. Tuendelee vizuri.
Maneno yaliyoandikwa sio ya Daudi, ni ya Mungu. Kwa hivyo Daudi ni mwelekezi kwa kuandika, lakini anayeandika maneno yale anayeandikwa ni ya Mungu, sio ya Daudi.
Asante sana. Lakini mwenye kuzungumza hayo maneno ni nani kutoka kwa Mungu?
Ni Mungu anazungumza.
Nani anazungumza sasa?
Mwenye anazungumza hapa, Mungu ndiye anazungumza ndani ya Daudi.
Ndio, sasa sikiliza kidogo. Kwa sasa hivi unazungumza, si ndio?
Ni kweli.
Unazungumza. Anayezungumza ni wewe, ni Mungu?
Haya inazungumza hii ni yangu, lakini hii ilikuwa ya Mungu.
Sasa subiri, ngoja kidogo. Ngoja, ndio nasema anayezungumza ni wewe. Sawa sawa.
Ni kweli.
Asante sana. Hebu tuteremke taratibu tena mpaka 7.
Inasema umeipenda haki, umechukia dhuluma.
Mwenye kuipenda haki amechukia dhuluma ni nani?
Hiyo anazungumzia Kristo, sio Daudi. Daudi ni mwandishi.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Sawa sawa. Hapa kulingana na ufahamu ambao kwamba ni kitabu kimeandikwa, hapa Daudi anazungumzia kuhusu habari za Mungu. Anasema Mungu anaipenda haki, anaichukia dhuluma. Mungu anaipenda haki, anaichukia dhuluma.
Endelea.
Jambo la kwanza, endelea sasa, kutaka uendelee.
Umependa haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako.
Tulia, tulia. Kwa hivyo hapo kuna nini hapa?
Mungu wako. Koma.
Asante sana. Kwa hivyo unafaa kutulia.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu, sawa sawa, atulia.
Mungu wako.
Kwa hiyo Mungu wako.
Ha?
Kwa hiyo nini?
Mungu wako ni Mungu wako hapo?
Sasa tulia, tulia, ngoja. Mungu ni mmoja tu hapo, kutaja Mungu wawili. Unaona? Ametaja habari za Mungu.
Ndio.
Alafu unapata anaendelea kusema kwamba Mungu wako sawa sawa amekupaka mafuta. Sawa sawa. Mungu wako amekupaka nini?
Mafuta. Amepaka.
Nani mwenye kupaka mafuta?
Sasa nauliza wewe swali. Nataka pia swali linajibiwa na swali.
Mungu, subiri subiri kidogo.
Mungu ndio.
Mungu wako amekupaka mafuta. Ni kama vile ninavyosema, jamani, Mungu wako anakupenda. Mungu wako anakupenda. Si tu tumesema ni wawili pale. Ule ni ule Mungu mmoja tu ambaye kwamba anazungumziwa pale. Kwa hivyo hapo usiweke
Usituchanganye, usichanganye. Sasa mimi nimetoa andiko linasema Mungu wako amekupaka mafuta. Ni wangapi hapa?
Sasa ni mmoja tu, ni mmoja.
Haya, wa kwanza Mungu wako.
Asante, ndio nasema hivi, andiko Kiswahili lazima ufahamu.
Hiyo ni ngapi? Tusoma na Kiingereza. Kiingereza yake iko bado.
Sasa asante.
Kiswahili Kiingereza iko.
Ngoja kidogo. Mungu.
Tutasoma Kiingereza.
Sasa huyu mwenye kuambiwa Mungu wako ni nani?
Anayeambiwa Mungu wako. Kwanza Daudi ni nani kwako wewe?
Daudi nabii.
Basi mambo haya.
Kwa hivyo anaambiwa Daudi. Asante, si Yesu.
Sikia.
Ubarikiwe.
Hii maneno inayozungumzwa hapa na Daudi ni nabii. Na nabii yeyote ambayo katika maandiko haya ya Biblia hii, Petero wa kwanza 1 mstari wa 10. Ndio tumalize hii kesi.
Soma andiko na kusubiri. Soma andiko wewe, soma mwenyewe kwa maana kidogo upande wa somaji alafu tukuje.
Sasa sikia sasa.
Alafu tukuje tuangalie kama Mungu ni wawili.
Tutakuja hapa hapa tu. Tutakuja hapa usijali. Sasa tuende katika kitabu Petero wa kwanza.
Ndio.
Tuone nani anazungumza. Huyu Daudi alikuwa na kakaaje?
Unajua bado sijauliza swali, nilikuwa narekebisha andiko tu.
Katika habari za wokovu huu, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakitafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo ulikuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuwashuhudia mateso yatakayompata. Kumbe Daudi, tuko sasa kwa mfano kwa nabii.
Hapo kwa kitabu cha Petro ama kitabu cha Daudi? Kitabu cha Petro, Agano Kale, Agano Jipya.
Umemaliza?
Shamaliza.
Kama umeanza basi nyamaza. Nikuonyeshe. Hii ni Agano Jipya. Hapa anazungumzia manabii Daudi akiwa ndani. Hajasema Agano Jipya. Amesema manabii walizungumza na kutafuta tafuta. Kwanza walitafuta kitambo. Wakatafuta tafuta ni wakati upi na namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo uliokuwa ndani yao. Kwa hivyo ni watu wa zamani kina nini? Nabii Daudi, Nabii Isaya, Nabii Musa ndio waliokuwa wamepewa roho huyu, waliokuwa wanachunguza chunguza mambo itakayotokea wakati wa Yesu, wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Very good. Taratibu taratibu. Roho wa nani? Roho wa nani? Oh, very good. Si roho wa Mungu aliye ndani yao.
Roho wa Kristo. Roho wa Kristo ndio roho wa Mungu.
Ah, very good. Ah, sasa ngoja kidogo. Mimi nakuja taratibu.
Ndio.
Kwa hivyo tumepata kwamba kwanza katika andiko lako ulilitoa, Mungu Mungu wako, Mungu Mungu wako, hajaashiria Mungu wawili.
Ndio. Ndio.
Mungu Mungu wako. Unaona eh? Ni kama vile nasema baba baba yako. Sasa kama kuna baba wawili, baba baba yako.
Unataka tuseme lugha gani ndio uelewe?
Sasa ngoja kidogo. Sasa mimi nakuja.
Kiswahili, Kiluhya ama Kikale? Kwa sababu tunaweza zipata zote.
Sasa mimi
Hapa ndio kuna jambo uelewi.
sasa mimi nakuja. Sasa mimi swali langu linakuja, mimi nafikiri nitakuwa kwanza kuuliza swali alafu kisha mtaendelea kuuliza swali.
Haya. Kwa hivyo tume
Sikiliza, niingilie hiyo, kuna mambo mnataka kupotosa.
ndio.
Tunataka kupotosha ama tunaona.
Ngoja kidogo, tuende katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Nikisema kuhusu mtu wa pili, ninasema wewe. Amesema Mungu, tena kuna Mungu wako. Imezungumzia watu wawili. Hiyo ni hata tukiwa wewe ni Abubakari na mimi ni Abubakari, ama wewe ni Abubakari na mimi ni Orina, vile unanijua. Wakati natoa ripoti, Abubakari wako amekuletea hii zawadi. Abubakari ni wawili, huyu ni Abubakari na wewe ni Abubakari. Abubakari, pengine you are brothers sharing the name of the father.
The same name. Ndio.
Abubakari wenyu, Abubakari wenyu amekuletea hii zawadi. Kwa hivyo huyu Abubakari anatoa ripoti. Sasa tumeambiwa hapa Mungu, kuna mtu wa pili anaongeleshwa, kuna mtu wa pili anaongeleshwa.
Asante. Orina, hapa Daudi kuna ishara ya kwamba ni kama anaongea na mtu mwingine. Kwa maana anasema Mungu Mungu wako, si Mungu wake, Mungu Mungu wako hebu subiri, amekutia mafuta. Mungu Mungu wako. Sawa eh? Mungu huyu, kuna Mungu, alafu huyu Mungu ndiye Mungu wako aliyekutia mafuta.
Kwa hivyo waungu ni wawili.
Na mmoja tu Mungu. Subiri kidogo, ngoja sasa mimi nakuja bwana Orina.
Koma tuende lugha, wewe ulienda shule na sisi tulienda shule.
Sasa taratibu taratibu. Taratibu.
Mungu, there is a comma, Mungu wako.
Wako.
That is another a piece of a sentence.
Sasa si tofauti, Mungu ni si tofauti. Wewe unaelewa tofauti.
Basi tulaumu walimu wa kila mmoja.
Sikiza kitu kimoja Orina. Sasa
Walimu wako kuna kitu walikudanganya. Ukiweka koma, Mungu, Mungu wako. That is a second person.
sasa nataka kujua huyo Mungu, huyo Mungu ambaye kwamba ni Mungu wako, amekutia, amekufanyaje?
Amekupaka mafuta.
Amekupaka mafuta. Huyo mwenye kupaka mafuta ni nani?
Ni usa Mungu wa pili.
Ati?
Turudie andiko.
Sema Mungu hapana.
Turudie andiko.
Huyu Daudi anazungumzia na soma aste pole pole.
Turudie andiko.
Anza juu, anza juu. Anza moja. Anza moja.
Hiyo najua Biblia.
Sasa ngoja kidogo, anza tu kwanza tu juu kidogo ndio tupate uhondo, alafu tuingie kwenye swali.
Na tunajua miaka inakushika pengine.
Miaka inamshika huyu bwana, sina bwana inamshika. Inamshika. Sasa tuangalie ni nani anazungumziwa.
Haya. Sasa tuanze moja nasikia.
Anza moja, anza moja. Anza moja ndio tufahamu zaidi.
Wimbo wa harusi ya mfalme. Hiyo ndio headline.
Oh, kumbe oh, very oh.
Hiyo ndio.
Kumbe ni harusi ya mfalme.
Wewe sikiliza bila kuinterject mpaka amalize.
Sawa sawa. Haya, endelea, endelea.
Haya. Moyo wangu umefurahika na neno jema, mimi nasema hili yamfunzie mfalme ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Hiyo italeta maana. Wacha tuende verse 6 5 basi.
Anza tatu, anza tatu. Anza tatu, basi anza tatu.
Tuanzie 4.
Anza four, eh.
Katika fahari yako usitawi, uendelee kuwa ajili ya ukweli, kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako.
Mishale ya nani sasa?
Mishale ya Mungu.
Ah, ngoja tuendelea.
Mishale ya Mungu anasema imo moyoni mwa adui za wafalme. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele.
Asante, endelea.
Hapa ni Daudi anaitwa Mungu.
Ah, sasa ngoja kidogo. Ah, sasa hapa in statement nyingine hapo.
Hii ni statement nyingine sasa.
Ule alikuwa anazungumzia mfalme.
Ile iliisha. Sasa tuko kwa ingine.
Sawa sawa. Sasa
Kwa sababu Daudi ni mnabii na Mungu na Roho wa Kristo ako ndani yake, anasema yaliyo ya Mungu, sio ya Daudi.
So, endelea, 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 endelea.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Daudi anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Fimbo ya ufalme wako.
Ya ufalme wa Mungu.
Ufalme wa nani? Asante sana.
Huyu ni Mungu wa kwanza.
Asante. Sasa endelea.
Hapo ndio hatujaenda Mungu wa pili.
Usiongeze hesabu wa pili.
Haki umechukia dhuluma.
Nani?
Wewe Mungu ule Mungu wa kwanza.
Nani? Asante, endelea. Haijasema Mungu wa pili. Endelea, nakusikiza. Maliza.
Hapo imesema nini? Amesema umependa haki, si ati ni la form. Haki umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu amekupaka mafuta. Mungu wako.
Mungu sasa huyu anayeambiwa ni nani?
Mungu Anayeambiwa ni Mungu wa pili, anaambiwa Mungu wa kwanza, Mungu wa pili.
Hapana, sasa nasema hivi, hapa habari hizi zote kutokea juu mpaka mwisho inazungumzia kuhusu habari za mfalme.
Kwa sababu Daudi ndio mzungumzaji.
Sasa ndio anamwambia Mungu wako sasa ngoja kidogo.
Sasa imebadilika verse 6, verse 6 ni nyingine.
Hapana, ngoja.
Verse 6 na mwingine.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Ni cha milele. Cha Mungu.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Sawa sawa, eh?
Nani mfalme?
Sasa ngoja kidogo. Fimbo yako ni fimbo ya adili. Sawa sawa.
Ya nani?
Ya mfalme. Sasa tunakuja. Amependa haki. Sasa Mungu amependa haki, amechukia dhulma. Unaona, yaani sasa huyu mfalme amependa haki, amechukia dhulma.
Kwa hivyo Daudi amependa haki, amejua.
Sasa tunakuja.
Sasa Daudi ni Mungu.
Sasa mimi nakuja kidogo.
Wakaiba kura.
Sasa mimi nakuja. Sasa mimi nakuja tusishinde kwenye aya moja.
Asante, asante.
Swali langu linakuja hivi. Swali langu linakuja hivi.
Uliza swali.
Je, Mungu ni wangapi? Nani anajibu swali katika ninyi wawili?
Mungu.
Orina, swali liko juu ya meza. Mungu ni wangapi?
Wacha mwalimu malizane, there is something inafuata.
Haya, wacha nijibu hilo swali.
Asante sana.
Kitabu ni cha Yohana 1:18. Hapo ndio utajua Mungu ni wangapi.
Aha.
Inasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee. Hakuna mtu aliyemuona Abubakar wakati wowote. Lakini Bakari mtoto pekee.
Sasa nimekuuliza wewe sasa niambie ni wangapi?
Sasa ni wangapi sasa? Yes, ni wawili.
Oh, very good.
Simesema Baba na mwana.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mwana wake ana asili ya kiungu.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mungu Baba ni moja, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye amerithi jina la Mungu.
Nimekuuliza tu swali. Unajua ukiongeza vitu vingi ambavyo kwamba sikukuuliza, umejibu saa kwanza vizuri ukaona uko kwenye kibano ukakimbia. Nimekuuliza Mungu ni wangapi? Ukasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, lakini mwanaye anarithi jina la baba yake pia ni Mungu.
Sasa ngoja kidogo. Kwa hivyo ni wangapi? Huyo anayerithi jina la babake ambaye kwamba ni Mungu ni wangapi?
Pia ni Mungu Kristo.
Wangapi?
Mungu ni mmoja, Baba na Mwana.
Wanakuwa wangapi?
Mungu Baba, Mungu Mwana. Mungu Baba ni mmoja, Mungu Mwana ni mmoja.
Wanakuwa wangapi?
Wawili, kila mtu kwa cheo chake.
Very good, very good. 17:3 Yohana, nisomee. 17:3 Yohana. Kumbe si unaona eh?
13:7 Yohana.
Kwa watazamaji wetu wanaotuzidi kutufuatilia. Leo tuko na wachungaji wa kereketwa.
13 17 17:3 kitabu cha Yohana.
3. Inasemaje?
Nimeenda 13. 17:3. Sikia ndio inasema. Inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ukisikia wa pekee kuna mwingine?
Hapa anazungumzia Baba.
Sasa mimi sijakuuliza kuhusu mzungumzia.
Si Baba ni wa pekee, kwani Baba ni baba wangapi?
Ngoja kidogo. Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize. Imezungumzia Mungu, imezungumzia Baba.
Mungu Baba.
Rudia tena.
Wacha tuende kwa ile nilitoa.
Hapa hapa, rudia tu hapo hapo.
Twende ile nilitoa. Ndio umeuliza mimi swali nikajibu.
Rudia hapa hapa. Rudia hapa hapa.
Alafu tuende ile.
Alafu hakuna kwa swali.
Alafu tuende kwa ile.
Utarudi.
Tuende kwa ile.
Nasemaje?
Ndio watu waelewe kwamba huyu Mungu anayezungumza hapa ni nani na ule mwingine ni gani.
Sasa ndio nasema hivi, ngoja kidogo. Ukisikia pekee kuna mwingine?
Tutoe ile andiko la kwanza.
Sasa kwani Biblia imechanganyikiwa?
Oh, tutarudi hapa basi. Ni wewe unachanganyikiwa.
Sasa kuna shida. Soma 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 soma.
Haya, umetoa ngapi? Ilikuwa 17:3 inasema, sikia inasema.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Very good.
Hapo ni wangapi watu?
Sasa ngoja kidogo. Hapo kuna Mungu wa pekee kweli?
Kweli.
Pekee kuna mwingine?
Mungu mwingine na Baba hakuna.
Hakuna, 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 hakuna. Sasa hajasema usiongeze baba wala mwana. Usiongeze baba wala mwana. Aliyetumwa na Mungu kuna nani?
Yesu Kristo na Mungu Baba.
Mungu anakuwa mtu.
Aliyeitwa mtu mwenye mlimtuma wa Mungu Baba.
Sasa ni mtumishi wa nani? Nani?
Yesu Baba.
Ngoja kidogo kuja.
Ndugu, sasa tuone sikia. Hapo sasa tunataka kurudi tuone kwetu. Wewe ye Mungu. Kama wangapi? 1:10. Kama tutararua hiyo kwa sababu kuelewa
Oh, kwa hivyo tunarudi. Asante.
kwa sikuna mtu aliye wakati wowote.
Hakuna nani?
Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Asante. Asante, asante.
Mungu mwana pekee. Mungu mwana pekee.
Sasa mimi nakuja.
Oh, sasa
Hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu Baba hapa ninazungumzia.
Very good. Hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu Baba.
Asante. Yohana 8:40.
Aha. 8:40 Yohana. 8:40 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo, ndiyo.
Inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia yaliyo kweli.
Ehe. Ehe. Nani? Tulia.
Niliyoyasikia kwa Mungu.
Tulia. Mnatafuta kuniua mimi nani?
Mnataka kuniua mimi mtu ambaye
Very good, tulia. Na hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu Baba ndiye anazungumzia.
Ah, ndio, hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu Baba ndiye anazungumzia.
Ndio, subiri kidogo. Hakuna mtu aliyemwona nani?
Mungu Baba.
Asante. Na Yesu ni nani hapo katika andiko hili?
Mungu Mwana.
Ngoja, andiko ni kwa hili andiko Yesu ni nani?
Ili haya. Ili anasema aliyemtuma.
Ngoja kidogo. Ah, ngoja, andiko hili limesoma.
Ya, amesema aliyemtuma.
Wataka.